Wanaume na wanawake au bibi harusi na bibi harusi, nani ambao huwa wanakuchaguaga zaidi ukaongoze shughuli zao ukitoa watu wa kamati?
Bibi harusi.
Na bibi harusi.
Mabi harusi ni wateja wangu wazuri sana. Shout out to you brides na next brides. Mabi harusi watarajiwa nawashukuru sana. Wao ndio wanakuwa wana suggest na wengi wanakuwa na suggest mpaka kuanzia, unajua shughuli ya bi harusi inakuwa ni send off, eh? Anakuwa na kauli zaidi, eh?
Yeah.
Sawa, eh? Lakini inapokuja siku a big day anamwambia kabisa, bwana, mimi harusi yangu afanye mtu mwingine zaidi ya Gara B. Kwa nakuta bwana harusi, bwana Fabian, wewe ndo bwana harusi, si ndio?
Sina namba.
Unapiga bwana. Eh, bwana wewe ndo Gara B. Kwanza mtungia hata bwana harusi hata kujui. Eh, bwana wewe ndo Gara B. Ah, bwana mke wangu bwana nakubali sana bwana. Amesema jambo hili haliwezi kuisha bila wewe.
Bila sure.
Gharama zikoje? Umeona? Eh? Kwa hiyo hata hakujui. Unakuwa umekosa yes na bi harusi. Kwa hiyo mabi harusi, actually shughuli hizo ni za mabi harusi. Mabi harusi ndo ni of course ndo wenye harusi. Umeona? Kwa sababu mara nyingi maharusi inafanyika kwa ajili tu bi harusi afurahi na watu wake, kwa hiyo bwana harusi anakuwa sema pale kwa sababu tayari jambo ndio umemchukua mkeo. Kwa hiyo mabi harusi ndo wateja wangu ndo ambao wananisuggest mara nyingi.
Ndio maana hata Instagram pale naonaga kuna kuwa inasemekana bwana unakomentiwa sana na mabinti.
Yeah, sure.
Yes, kuliko wa kiume.
Ndio kama tele kuna insight nilivyokuonyesha na unajua wanatuonyesha. Yes, asilimia 70.
Wanatuonyesha kila kitu.
Asilimia 70 ni wanawake ambao ni fans, asilimia 30 ndio imeenda kwa brothers.
Sasa nasikia zile comment za wadada bwana zinachoma kama pasi kwa MCs wengine wa Kiswahili.
So you can imagine. Kama as in
Yaani MCs wengine bwana zinachoma sana. Kuona kwamba mabinti wana comment sana Gara B.
Zinachomaje sasa?
Why mabinti wamekuwa kwa Gara what, kwa Gara B?
Yeah. Mimi nafikiri pia ni sehemu ambayo natakiwa ichukue kama somo. Nafikiri ukifanya biashara ukiwa na product ambayo inapendwa sana na watoto au na wanawake, una nafasi kubwa ya kuuza.
Utauza.
Umeona, eh?
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi nimetengeneza mazingira nikawa shabiki zangu wakawa ni wanawake, nafikiri pia wanatakiwa waangalie nimefanyaje ili nimeweza kuweza kukonka ili soko lao.
Ah, kwa hiyo asiumie bali ajifunze.
Umeona? Yes, wajifunze. Yes, don't hate.
Okay.
Yes, waichukue.